Hautishi sana, unakuwa tu wa wastani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa na usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hamna imani, imani yenu ina mashaka mashaka, imetiwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamtakuwa na magari. Ambao hata baskeli hamtanunua. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mnaamini mtakuwa na usafiri, vyombo vya usafiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu amekusudia tu kwamba watu fulani tu ndio wawe na nini na vyombo vya usafiri. Hata wewe, mwambie mwenzako, hata wewe una haki ya kuwa na chombo cha usafiri. Mwambie sasa mwenzako, Mungu akikupatia chombo cha usafiri, hakikisha jamii inakitumia, lakini hasa wale wa kanisani kwako. Kwa hiyo tunaona huyu jamaa alimpandisha yule jamaa kwenye nini? Kwenye mnyama wake. Leo tunaweza tukalinganisha yule mnyama na chombo chako cha usafiri ambacho Mungu amefanyaje? Amekupatia. Ilitosha kabisa yule mtu amhudumie pale, amhudumie huduma ya kwanza, afu amfanyaje? Amwache. Lakini huyu mwenzetu alimpakiza kwenye nini? Kwenye mnyama wake. Lakini jambo lingine anasema alimpeleka katika nyumba ya wageni ili amwangalie. Tunamwona huyu Msamaria alimpeleka kwenye nyumba ya wageni na akaendelea kumfanyeje? Kuangalia afya yake. Si tu alimbwaga tu, alimweka na akaishi safari yake siku moja kwa ajili ya kuangalia nini? Maendeleo yake. Je, wewe leo unapompeleka jirani yako, unapompeleka mpendwa mwenzako hospitali, unamjulia hali au ukishamtua tu ndio kwa heri umenao, unasema afadhali? Umempeleka mama mwenzako hospitali kule kujifungua, umekwenda kumwangalia anaendeleaje? Au ulipomweka tu kageuza? Huyu yeye alipeleka nyumba ya wageni apumzike, lakini alimwangalia mpaka ilipofika kesho yake. Kwa hiyo na sisi tujifunze kwa karimu wenzetu kwa kufuatilia afya zao au kufuatilia vile ulivyo wakarimu wanaendeleaje. Wangapi mnanielewa? Maana ni kama hamnielewi. Tumesema Msamaria huyu alimfanyaje? Alipompakiza kwenye punda, afa akamfanyaje? Alimpeleka kwenye nyumba ya, baada ya kupeleka nyumba ya wageni akasepa, akamsubiri. Hebu soma hapo mheshimiwa tuone, anasema akampakiza kwenye mnyama wake, alafu
Akampeleka mpaka nyumba ya wageni,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni, alafu aka Sasa wewe mpendo, wewe mlokole, umempeleka yule mtu uliyemkarimu kumpeleka sehemu ya kupata matibabu, kumpeleka sehemu ya kupata msaada wake, unamtelekeza.
akamtunza.
Hatujui tumefanya nini sahihi. Yeye Msamaria alihakikisha kwamba anafuatilia maendeleo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia baada ya kumpeleka pale, anasema akalipa nini?
Dinari 2.
Alitoa fedha zake kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Alitoa fedha zake kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Kuna wakati mwingine pesa zitakutoka kwa ajili ya kumkarimu mtu. Hey, hapo kwenye pesa sasa hapo. Kuna wakati pesa zitakutoka wapi? Mfukoni. Ni kweli umemkuta mtu pale chini amegongwa na gari. Ni kweli umemkuta mtu pale chini amedondoka, umemsaidia huduma ya kwanza, umempakiza kwenye usafiri wako, umempeleka. Lakini pia kuna wakati mwingine utahitajika na wewe kutoa vya wapi? Vya mfukoni mwako ili apate nini? Mbona msemi jamani? Yes, nimesema mnapenda kuwa kama Msamaria. Kuna wakati utatoa nini? Pesa yako ili yule mtu apate nini? Kwa hiyo sisi kama wakarimu tunatakiwa tujifunze tunapowahudumia watu katika changamoto zinazopata, kuna wakati mwingine tutahitajika kutoa pesa yetu wapi? Mfukoni. Kwa hiyo usije kuanza kujibalaguza. Kama zipo ndugu yangu, wewe toaga tu. Unapotoa mwambie Mungu, kumbuka hii pesa ilitakiwa nikale bagia, nikale nyachungu, nikale maandazi, nikale soda, nikanywe Supu, lakini natoa kwa ajili ya huyu kumkarimu. Mungu naomba unikumbuke. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaona jinsi Mungu naye anafanyaje, anapokukarimu wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wakati ndugu zetu watakuwa katika changamoto, tutarajia kutoa nini? Pesa zetu kuwafanyaje? Kwa karimu. Usishangae, ni kitu cha kawaida katika swala la nini? La ukarimu. Wangapi mtakuwa tayari kutoa pesa zenu? Nimechoka. Wangapi mpo tayari? Jamani, sisi tunafanya hivi, tuko tayari.